Na ripoti kutoka katika hospitali ya St. Joseph Dumila, wilaya Kilosa, mkoani Morogoro, ambapo katika hospitali hii mtoto anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 3 hadi 4 amelazwa baada ya kudaiwa kufanyiwa ukatili na mjomba wake aliyekuwa akiishi naye. Tumefika hapa kuzungumza na mlezi aliyejitolea kumlea mtoto huyu baada ya kufanyiwa ukatili huu, ambapo ametueleza namna tukio hili lilivyotokea.
Kwa majina naitwa Caroline Dominic Makemo, ni mkazi wa kijiji cha Dumila, wilaya ya Kilosa. Na mahali hapa nilipo niko kwenye hospitali ya St. Joseph iliyoko Dumila. Na lengo kuu la kufika katika hospitali hii ni kwa ajili ya kijana wetu, mtoto ambaye amepatwa na janga la kufanyiwa ukatili. Mtoto huyu ana umri wa miaka 3, nimemtoa katika kijiji cha Msowero, wilaya ya Kilosa, lakini ni ukatili upi aliofanyiwa huyu mtoto? Mtoto huyu mimi nilipigiwa simu ya kwenda kumchukua siku ya Jumapili. Nimepigiwa simu na mtendaji wa kata ya Msowero, na mtendaji wa kata ya Msowero alivyonipigia simu akaniambia kuna mtoto mahali hapa amefanyiwa ukatili, na ukatili aliofanyiwa amechomwa moto makalioni na miguuni na walezi wake, na hali yake sio nzuri, hajapata matibabu. Mimi kwa sababu pia ni mlezi wa watoto, nina kituo kinacholea watoto yatima na kadhalika, ni mwenyekiti wa SUMAUJATA kata. Nilichukua jukumu la moja kwa moja kwenda mpaka Msowero, nikamchukua mtoto kwa barua niliyopewa na afisa mtendaji. Baada ya kumchukua mtoto nikamuuliza mtendaji, mtoto huyu imekuwaje? Mtendaji akaniambia inawezekana tukapata taarifa kamili kutoka kwa mlezi. Nikaulizia mlezi yuko wapi ambaye ni mjomba? Akaniambia mjomba wake amekimbia, hayupo. Lakini je, shangazi yake yuko wapi? Akaniambia shangazi yupo anapatikana. Nikamwambia basi naomba unipatie shangazi. Akanipatia shangazi yake. Shangazi yake akaja pale ofisini, tukaanza naye mahojiano. Nikamuuliza shangazi, mtoto amekuwaje? Shangazi akaniambia mtoto huyu ameungua wakati yeye ameondoka, ameenda kuchuma mboga, na alipoenda kuchuma mboga anarudi anamkuta mtoto ameloana. Lakini kugundua kama mtoto ameloana amegundua baada ya masaa 3 kupita. Na alivyouliza watoto wenzie, mbona mtoto ameloana, akaambia kwamba ameungua. Ndipo akachukua jukumu la kumvua nguo, na baada ya kumvua nguo akachukua tope akampaka, ambayo ndio huduma ya kwanza aliyomfanyia. Nikamwambia shangazi, unanidanganya, haiwezekani kwa kidonda hiki mtoto aungue alafu akae masaa 3, wewe kama mama usijue. Katika hali ya kumwambia shangazi hivyo, akaniambia niliipua viazi nikaweka chini, wao watoto walikuwa wamekunywa chai, sasa akanarudisha vikombe jikoni, ndo akaangukia kwenye vile viazi nilivyokuwa nimeweka chini. Basi nikamwambia maelezo yako umenipa, lakini hayaniridhishi. Hayaniridhishi kabisa, kwa sababu kwa kidonda hiki huwezi kuniambia kwamba usijue maumivu ya mtoto kwamba imetokana na nini. Basi kwa sababu mimi nilikuwa na shida ya kwenda kumsaidia mtoto, sikuwa na mambo mengi, nikamwambia mtendaji, naomba barua tukamsaidia mtoto, kwa sababu mtoto kidonda kilikuwa hakiko vizuri. Kilikuwa kinatoa harufu, lakini pia kilikuwa kinatoa na usaha, na alikuwa anaonyesha hata bado alikuwa na uvimbe uvimbe fulani. Na ile ilinipa picha kwamba mtoto hakupelekwa hospitali yoyote. Nikamuuliza, je, umempeleka mtoto hospitali yoyote kupata sindano ili kuua hizo bakteria, kwa sababu baada ya mtu kuungua kuna majeraha moja mbili tatu, lazima apate sindano. Akaniambia hajampeleka hospitali yoyote, alienda tu duka la madawa. Basi nikamchukua mtoto nikaja naye moja kwa moja mpaka hospitali. Kufika hospitali nikawaeleza, wakaanza matibabu kwa mtoto, na hivi mpaka leo wameweza kumfanyia dressing kwa ajili ya kuendelea na matibabu, na naona dalili kwa kweli ni nzuri. Harufu ile iliyokuwepo kwa mtoto wetu hakuna, hata maumivu yaliyokuwa makali, maana juzi sikulala, nilikesha naye usiku mzima. Mtoto akapunguza kabisa maumivu kwa kiasi kikubwa sana.
Unasema wewe unajitolea kumlea, labda taratibu za matibabu zikoje sasa?
Taratibu za matibabu kweli, changamoto ni kwenye fedha pia, kwa sababu unajua unapofika kwenye hospitali kama hizi afu ni private na mimi nimejitoa tu, unakuta mpaka niombe tu labda msaada kwa watu wenye mapenzi mema, wenye nia njema ya kuweza kumsaidia mtoto ili aweze kupona, waweze kutuchangia ili mtoto aweze kupata kutoka hospitali akiwa yuko salama.
Sawa, wazazi sasa wa mtoto wako wapi?
Wazazi wa mtoto sijui kwa kweli, kwa sababu nimejaribu kumuuliza shangazi, mama mzazi wa mtoto yuko wapi? Ananiambia mama mzazi wa mtoto ni kichaa. Babake yuko wapi? Ananiambia babake sijui, kakimbia. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi hata mimi wazazi wa mtoto siwajui, hata nani mjomba wa mtoto simjui. Niliyobahatika kumuona ni huyo shangazi tu. Kwa kweli mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa, nikamuuliza kama kweli mtoto ni kitu cha bahati mbaya, kwa nini mtu akimbie na hajahusika, yani hakuwa na dhamira mbaya, kwa nini akimbie? Lakini pia nazidi kutengeneza matukio. Wanajua mtoto wao niko naye hospitali na nimekabidhiwa mbele ya shangazi na mbele ya mtendaji. Kwa nini mtoto huyu asije kumuona kama kweli ana nia njema naye? Tangu nimeondoka juzi mpaka leo, hata simu, hata kuja Dumila na Msowero sio mbali. Ukimwangalia mtoto kwenye mgongo unaona kabisa ni mtu ambaye alikuwa akichapwa viboko. Nani alikuwa akiishi kwa kutendewa ukatili huo. Maana kuna alama kabisa zinaonyesha kwamba huyu mtoto amechapwa. Kuna maana hii imeibua ile.
Hebu mwarudie hiyo, kuna alama.
Kuna alama ambazo zinaonekana kwamba mtoto huyu alikuwa akiishi kwa kuchapwa pia, sababu kuna alama ya viboko ukimwangalia mgongoni.
Wito wako ni upi sasa kwa mamlaka zenye?
Kwa kweli mimi naiomba serikali yangu ya Tanzania iweze kutusaidia sisi ambao tumejitoa kwa kuibua mambo kama haya na ukatili kama huu unaofanyika kwa watoto wadogo kama hivi, hana hatia, na tunaomba msaada wao waweze kutusaidia ili sheria ifuate mkondo wake na mtuhumiwa au anayetenda kitendo kama hiki akamatwe na awajibishwe ili awe fundisho kwa wengine. Hapana, kwa kweli mimi kama mimi nasemea kwa ukatili ambao nimeshashughulikia, naona kama sheria hazifuati kisawasawa, kwa sababu kuna kazi ambayo niliifanya juu ya ukatili wa watoto waliolawitiwa. Watoto wawili wamelawitiwa na baba yao mzazi kijiji hicho hicho cha Msowero. Na wale watoto nilijaribu sana kupambana nao, nikiwapeleka kutoa ushahidi mahakamani na madaktari wakapima na ushahidi ukakamilika na mpaka hukumu ikatoka wa miaka 30, lakini hata miezi miwili haijapita mtuhumiwa katoka. Katokaje mpaka sasa hivi hatuelewi. Na hata ukieleza viongozi wanashindwa kunipa majibu mazuri, wakisema kwamba bado tunachunguza, bado mnachunguza nini na mtu kashatoka. Usalama wangu mimi ambao naishi na wale watoto ukoje? Kwa sababu wale watoto niko nao kituoni nawalea pale kituoni, usalama wangu unakuwaje? Lakini mtoto kama huyu mimi nimejitoa, ninamlea. Je, nini kitakachojiri nyuma ya pazia?
Na hapa daktari anayempatia matibabu mtoto huyu anaeleza hali halisi ya afya yake kwa sasa.
Na nikamkagua nikakuta ana majeraha ambayo ni ya zamani kama siku 4-5 hivi zilizopita, na yale majeraha yanaonyesha kwamba chimbuko lake ni moto, lakini yakawa yameshapata mauozo uozo hivi, na hali ya mtoto kwa ujumla ilionekana kwamba iko na uchangamfu tu wa kawaida, isipokuwa tu maumivu yale madonda. Na ndipo tukaweza kuhojihoji kwamba ilitokeaje, na wale waliokuwa wamemleta wakasema hawafahamu kwa kina sana, lakini wanadhani kwamba atakuwa alifanywa ukatili. Sisi tukaendelea kumhudumia kama vile ambavyo inabidi kuhudumiwa kidaktari, na tukafanyia usafi na kupaka dawa na kumpa dawa za kinga asipate maambukizi kwenye sehemu nyingine ya mfumo wa mwili. Na mpaka leo hii nilivyompitia asubuhi tarehe 30 leo asubuhi, nimekuta mtoto anazidi kuchangamka na endelea vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka amefika katika hospitali hii kumjulia hali mtoto huyu, na hapa anatoa kauli ya serikali.
Kwa hiyo serikali ya wilaya ya Kilosa tunalaani vikali kitendo hiki cha kusikitisha na cha kuhuzunisha ambacho mtoto huyu amefanyiwa na amepitia katika madhila makubwa sana. Wakati tukimjulia hali na kumpekua zaidi ili kuona kile ambacho kimemsibu, kwa sababu tukio la kwanza ni tukio la kumwagiwa maji moto katika sehemu yake ya makalio ambayo kwa kweli imeathirika vibaya sana na baadhi ya maeneo mengine ya mwili. Muda mfupi uliopita nilikuwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, naye ameniambia kwamba tunataka kukomesha vitendo hivi ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Kwanza atafutwe popote Mjomba wa mtoto huyu pamoja na shangazi wa mtoto huyu, popote walipo watafutwe na wahakikishe kwamba wanapatikana na wanafikishwa kwa vyombo vya sheria. Nitoe wito kwa wazazi, lakini nitoe wito kwa wananchi wenzetu. Hebu tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa binadamu. Mtoto wa miaka 3 ana makosa gani makubwa aliyoyafanya mpaka anapata adhabu kama hii anayoipata? Mimi nashukuru Mungu nimepata nafasi ya kuzungumza naye. Mtoto anasema, kwa sababu unapomfanyia ubaya mtoto mdogo kama yule, unamwachia alama kwenye moyo wake. Mtoto anasema, nani amekufanyia? Anko. Kwa maana ya kwamba wakati anamfanyia huyu mtoto, Mungu alimpa akili na Mungu alimshushia hekima kubwa sana ya kujua nani ambaye anamfanyia tendo hilo la kudhuru. Niwaombe sana wazazi wenzetu, hebu tuwe na moyo wa kibinadamu. Serikali itasimamia matibabu yote, na kama kumtoa hapa kumpeleka hospitali nyingine kubwa zaidi ama hospitali ya rufaa, basi tutafanya hivyo. Na nadhani tamwelekeza DMO kuja na kushauriana na wataalamu walioko hapa, na ikibidi basi tuko tayari kumpeleka mbele zaidi ili kwenda kupata matibabu zaidi na kuhakikisha kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nguvu za wataalamu wetu, mtoto huyu anarudi katika hali yake na afya yake, kwa sababu familia yake nayo ina matatizo mengine huko Singida. Mama yake mzazi kwa wakati huu, tumshukuru sana huyu mama ambaye amejitolea, msamaria mwema tu ambaye anamtunza. Tutahakikisha kwamba serikali tunabeba mzigo huu wote wa matunzo ya huyu mtoto, lakini tutahakikisha kwamba hata baada ya matibabu mtoto huyu serikali itaendelea kumwangalia kwa karibu sana.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.